Na tarehe mdogo mnamo tarehe 16 Januari mwaka huu iliyotokea katika hospitali ya Ocean Road. Mengine zaidi nitamkabidhi mwenzangu ambaye mke wangu ataelezea zaidi kwa jinsi hali ilivyokuwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Mungu awabariki sana. Basi kama alivyosema mume wangu ni kwamba endelee. Tunayo shukrani kubwa sana kwa watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Askofu Bruno Mwakibolwa pamoja na mama Askofu na mchungaji Mwaisaka pamoja na wazee wa kanisa wote na mashemasi wote. Mungu awabariki sana na kanisa zima. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Hakika nimeona moyo wa upendo uliofanya kwetu. Sio rahisi. Kwa siku ile kulikuwa na misiba mitatu, lakini kote mliweza kutimiza ahadi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Nina shukrani kubwa sana kwa maombi yenu. Wifi yangu ameumwa kwa muda kidogo pale Ocean Road, lakini mlikuwa mmekuwa pamoja na mimi mkiniombea hata imefikia siku ile ya kutwaliwa. Mungu ni mwaminifu. Wakati alivyokuwa ameanza kulalamika kwamba, maana tulivyoingia tu asubuhi na mapema, hakuwa na dalili kwamba labda jana yake alionyesha kwamba ni mtu wa kuondoka. Alikuwa ni mzima tu, kwa akili za binadamu tuliona ni mzima wa afya kabisa, na alikuwa ameshaomba kibali kwamba aruhusiwe aondoke. Siku ile tuliyofika ile tunaingia tu, akapunga mikono akasema, ninashukuru sana, afadhali nimekuja, nilidhani kwamba ningekufa pasipo kuwaona ndugu zangu wa nyumbani mwangu. Basi mimi nilimwambia hilo neno unalotamka liache bwana, kwa nini utamke hivyo? Akasema nimeumwa sana usiku. Nikamwambia yale yameshapita. Kwa hiyo akasema mimi na wageni kwa herini, mimi ninakufa. Yaani sikuamini hata usemi wake, nikajua kwa sababu ameshatamka kwamba ameumwa usiku, nikajua inawezekana na akili kidogo zimeruka. Akawa anasema mimi ninakufa, naomba mkanipeleke kule Kinondoni. Kwa kweli nilichanganya kidogo, kwa sababu hali aliyokuwa nayo sio hali ya kusema kwamba ya kuonyesha mtu ana hali ya kuondoka. Kwa hiyo ikabidi tu mimi nakataa, hapana, sivyo hivyo unavyofikiria, Mungu ameshafanya, kama umeumwa sana usiku, kwa hiyo sasa hivi umepona. Basi ndio anaendelea kuaga kwamba ninawaaga kwa herini, wifi kwa heri. Mimi nikaona hapana, ngoja nimpigie simu mtumishi wa Mungu, ampigia simu mchungaji Askofu. Ni wakati ule ule akapokea simu akasema mwekee mkono, akamwekea mkono, akaomba, akaambia wifi, mchungaji anakuombea. Akaambia sawa. Wakati naomba tumekuwa wote, nimemwekea mkono, ameomba mchungaji, alipomaliza amina, na mimi nikamwambia amina, naye akajibu amina. Kwa hivyo tamka amina, kumbe mwenzangu ndio kuondoka kwake. Bwana asifiwe sana. Basi akajiweka tu vizuri, nikamwambia mwamini Mungu kwamba tayari ameshakuponya, amini kwamba ametenda. Akasema mimi ninakufa wifi, kwa heri. Sasa aliona kwamba simuelewi, kwa sababu alikuwa anang'ang'aniza sana kutupa mkono. Kakake pasipo kujua akampa mkono, akamwambia kwa heri kaka. Basi akaunyang'anya kwa nguvu. Kwangu mimi nikawa nimezidisha, ameweka kwangu, nikawa nimempa tu, lakini nikawa namnyoshanyosha vidole ili tu kuonyesha kwamba sijakubaliana na lile tendo analozungumza. Basi baada ya muda kweli akajilaza tu na akawa ametwaliwa. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa sababu tayari alishapokea maombi ya mtumishi wa Mungu, na yeye walikuwa wanaabudu kule kwa mchungaji Gwajima, alikuwa amewekwa kwenye upande wa maombi. Kwa hiyo baada ya kutokea hayo, mtoto wake akawa amekuja, kwa sababu hakuwepo, mjomba wake alimpigia simu ili aje mara moja. Yaani alipofika pale akawa amechanganyikiwa, hakuamini kama mama yake kweli amekufa kutokana na jinsi alivyomwacha jana yake. Ikawa sasa kuna tatizo ambalo lilijitokeza, binti akawa hakubali kutolewa mwili pale kitandani ili uwekwe mochwari, ikawa ni kelele. Na baada ya kuwa ilikuwa tayari tumesha wauzi madaktari. Amen. Basi nikaomba baba ajaribu kuwasia madaktari, kwa sababu alikataa isitolewe maiti pale kupelekwa mochwari. Kwa hiyo akawasema Akasema mimi nataka achukuliwe mwili upelekwe moja kwa moja kanisani kwetu ili akafanyiwe maombi afufuke. Lakini nikamwambia tayari Mungu ameshafanya kwa sababu tumeombea mahali hapa, hakuamini hilo. Kwa hiyo nikawa naomba tena, nikawapigia simu watumishi wa Mungu, nikamwambia naomba maombi yenu kwa sababu binti amekataa toka saa 2:30 mwili uko pale mpaka saa 8:30 hataki kuondoka. Kwa hiyo akanaomba kwamba gari liletwe ili aweze kutwaliwa mahali pale kupelekwa kanisani kwake akafanyiwe maombi ili afufuke kwenye kanisa la Uzima na Ufufuo. Jambo hili liniumiza sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale waliohusika na mimi, niliwapigia simu nikamwambia naomba maombi yenu ili huyu binti aweze kutulia, asiwe na imani ya kuvuka kiwango. Mungu akawa amesaidia watumishi wa Mungu kweli wakatoka kule wakaja wakamfanyia maombi na akufufuka, ikabidi tuondoke kwenda nyumbani. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba aminini kwamba mliopo mahali hapa mko mahali sahihi. Kwa sababu gani? Yaani ilikuwa aibu kwangu kama sio watumishi wa Mungu wa kanisa hili kunibeba, maana waliitwa toka saa zile walikuja kumwombea kwamba tayari ameshatwaliwa, basi twende nyumbani pale wakahusike, kwa sababu ni mshirika wao. Sikuona hata mmoja. Bwana asifiwe. Lakini kanisa lilinibeba, watumishi wa Mungu wote walikuja, mchungaji Mama Isaka amekuja kapamba pale, mchungaji wetu Mwaisaka pamoja na askofu wetu amekuja akahudumu pale, akaomba na akafanya, kaendesha ibada ya mazishi mpaka mwisho. Wote waliohudumia pale ni kanisa la Mito ya Baraka. Aminini kwamba mko mahali maalum na mahali palipokubaliwa na Bwana, kwa sababu ilikuwa ni aibu, wamefika kanisa la Gwajima. Bwana asifiwe. Tusitangatane wana wa Mungu, tuone kwamba mahali tulipo tuko sahihi. Mimi kama mchungaji wangu angenyamaza kimya, ingekuwaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina shukrani kubwa sana, ninamshukuru Mungu. Asante babangu askofu, asante sana watumishi wa Mungu wote, baraza lote. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu, mbarikiwe sana. Kwa kweli sadaka yangu haitoshi, yaani nilikuwa natamani kama mngekuwa nisaidie ninapotoa sadaka ya kushiriki pamoja na mimi. Mungu awabariki